Unaendelea kufuatilia matangazo kutoka RFI Kiswahili awamu ya pili. Msikilizaji, baada ya majuma kadhaa ya kushuhudia vitendo vya uporaji nchini Afrika Kusini, sasa kuna ahueni ambapo raia wameonyesha umoja kwa kuchangia chakula na mahitaji mengine muhimu kwa mamia ya familia zilizoathirika kutokana na vurugu hizo, hasa kwenye mkoa wa KwaZulu Natal. Mwandishi wetu George Ajowi na maelezo zaidi.
Mbele ya kituo cha Kiislamu jijini Durban kuna foleni ya magari yaliyo tayari kusafirisha mikate na makatoni ya maziwa. Jamii hii ya Kiislamu imetoa mikate zaidi ya 60,000. Abdul Razak Musa ni mmoja wa waandalizi.
There's lots of demand. People have been affected.
Kuna mahitaji mengi, watu wameathirika sana.
Bread is a bit of shortage in Durban and surrounds.
Mkate umepotea Durban na kitongoji chake, kwa hivyo tunatoa mkate kila siku kwa lori kutoka Johannesburg.
So we've been bringing in bread every day from Johannesburg, and we've even got in a truckload of bread, 32,000 loaves from it.
Tulileta hata lori lililobeba mikate 32,000 kutoka Port Elizabeth.
Bread is a bit of shortage in Durban and surrounds, Port Elizabeth.
Senzi Ndolovu ni mmoja wa wanaofanikiwa na msaada huu. Alichukua usafiri wa taksi wa muda dakika 30 kuja kupokea msaada huu.
The shops are closed, few shops are opened, and we have no money.
Biashara nyingi zimefungwa na hatuna pesa. Kama tulivyokuwa tunateseka na COVID-19, uporaji huu unaiongeza.
While we were still suffering because of COVID, few shops are opened, there's looting being added.
Katika uwanja wa ndege wa Durban kuna marubani wa kibinafsi wanaosafirisha mahitaji muhimu. Jani Fields anajaza gari lake baada ya kupokea bidhaa kutoka Johannesburg.
Wealthy people are trying to get out of Durban, so they're chartering airplanes that are leaving from this airport.
Watu matajiri wanaondoka Durban kwa kukodi ndege ambazo zinaondoka kutoka uwanja huu.
And then we've been asking the pilots when they turn around to not come back empty.
Tunawaomba marubani wasirudi mikono mitupu, na ndivyo walivyoturudishia vitu hivi.
So they've Durban, so they're chartering airplanes that are bringing back supplies for us.
Ugawaji wa chakula utarajii kuendelea kusalia kwa muda mrefu kwa sababu hali hii ya kawaida inatarajiwa kuanza kushuhudiwa siku chache zijazo.